TV njema Al Huda, kweli tunaipongeza. Isilama ya faida, sote yatuongoza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل ثناؤه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل، واعلموا أن فلاحنا ونجاحنا في هذه الدنيا امتثال الأوامر الله واجتناب نواهيه، وهذه هي الوصية للأولين والآخرين، كما قال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu Waislamu, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale ambao watakayemcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala, wala hapatopatikana uadui hiyo siku ya malipo isipokuwa kwa wale ambao watakaodhulumu nafsi zao. Sala na salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wazuri ambao watakaoshikamana na mwenendo uliokuwa bora hadi hiyo siku ya malipo. Ndugu zangu waumini, na kuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tumche na tumwogope Allah tabaraka wa taala. Kisha eleweni na mtambue kufaulu kwetu, kufuzu kwetu, tukawa na maisha yenye kupendeza, maisha bora, kwanza hapa duniani na kesho kaburini. Na hiyo siku ambayo tutakayokutana na Allah ni kushikamana na amri za Allah na kujitenga mbali na yote aliyotukataza. Na huyu ndio wasia kwa watu wa kabla yetu, watu wa mwanzo, pindi aliposema Allah tabaraka wa taala, tumewahusia wale ambao tuliowapa kitabu, nao si wengine Mayahudi na Manaswara, nanyi vile vile mmehusiwa Kumcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, ittaqullaha taala wa'lamu annahu amarakum an ta'tabiru bima tarawna wama tasma'un. Ndugu zangu Waislamu, mcheni kwa mara nyingine, mcheni Mola wenu na mumwogope Allah tabaraka wa taala, kisha mwelewe na mtambue na mfahamu kwamba amekulazimisheni, amekuamrisheni muweze kupata mazingatio kwa yale ambayo mnayoyaona, kwa yale ambayo mnayoyasikia kwa masikio yenu, mimma yajri fil alam, kwa yale ambayo yanayojiri katika ulimwenguni, kwa yale ambayo yanayopatikana ulimwenguni hivi sasa, min almajaati almuhlika wal amrad alfattaka wa hawadith almarakib albarriya walbahriya waljawiya allati yadhhabu fiha al'adad alkabirati min albashar. Waislam, yale ambayo tunatakiwa tuzingatie, ambayo tunayoyaona kwa macho yetu, ambayo tunayoyasikia katika masikio yetu, yale yanayojiri katika ulimwenguni, min almajaati almuhlika, miongoni mwa njaa zenye kuangamiza. Ndugu zangu, tazameni gisi maisha na kuwa magumu, tazameni gisi vitu vimepanda bei, vyakula vimepanda bei. Waislamu, haya yote ni mitihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, wal amradhi alfattaka, tazameni maradhi yenye kuangamiza, maradhi sugu, maradhi yasiyokuwa na dawa. Muislamu anaumwa, anahangaika huku na kule, lakini anakosa dawa. Ndugu zangu Waislamu, wa hawadith almarakib albarriya walbahriya waljawiya, pamoja na accidents ambayo yanayopatikana ulimwenguni hivi sasa, sawa nchi kavu, sawa baharini, sawa angani. Leo unaweza ukakaa ukasikia gari limetoka Dodoma limekwenda Dar es Salaam limefanya accident, gari imetoka Mwanza linaingia Kigoma limefanya accident, gari ilikuwa inatoka Tanzania inaingia Burundi, watu wameteketea. Waislamu, baharini meli zinapinduka, meli zinafanya accident usiku na mchana. Angani hata ndege Waislamu, anvio ambayo imetoka Marekani na kwenda Ufaransa imeteketea. Anvio imetoka London inakwenda Belgique imefanya accident. Kullu hadha Waislamu, yote haya ndugu zangu Waislamu, bisababi dhunubi allati yaktarifuha ibn albashar, bisababi almaasi allati naktarifuha fi hadha alkaun. Waislamu, yote haya ni kwa sababu ya madhambi, ni kwa sababu ya yale ambayo tunayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, hayakupateni miongoni mwa misiba, miongoni mwa mitihani, miongoni mwa balaa, fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya yale ambayo mnayoyafanya kwa mikono yenu, ni kwa sababu ya yale mnayoyatenda kwa mikono yenu. Wa ya'fu an kathir, lakini pamoja na hivyo, ya'fu lakum rabbukum an kathirin min as-sayyi'at fala yu'akhidhukum biha. Pamoja na hivyo Allah anakusameheni, Mola wenu anakuhurumieni mengi mnayoyafanya miongoni mwa maasi. Fala yuakhidhukum biha, wala hakuchukulieni kwa yote ambayo mnayoyafanya hapa duniani. Laiti Allah angelituhesabu kwa kila ambacho tunachokifanya hapa duniani, ma taraka ala dhahriha min dabba, hangeliacha katika mgongo wa ardhi japokuwa mnyama. Sote tungelichukuliwa kwa makosa ambayo tunayoyafanya usiku na mchana.
Leo tunalia maisha ni magumu. Leo tunatapatapa ulimwenguni, tunaacha nchi zetu tunakwenda nchi jirani, tunaacha tunauza vya kwetu tunakimbilia nchi jirani kwa sababu ya kutafuta maisha yaliyokuwa mazuri, kwa sababu ya kutafuta vitu vya kiulimwengu. Tunashindwa kuelewa na kufahamu kwamba yale ambayo tunayoyafanya ndiyo sababu ya kuwa na maisha yaliyokuwa mabovu. Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnasi liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Dhahara alfasadu, uharibifu umeshakuwa wazi, uharibifu umekwisha kuwa wazi. Fil barri wal bahr, nchi kavu na baharini. Wanasema wafasiri wa Qur'an, aljadbu ni ukame. Tumeshakuwa na ukame Waislamu wa kimaisha. Wa qillatul amtari, na mvua ni ndogo sana. Hii ambayo tuliyokuwa nayo sio ya kutuletea matunda, sio ya kutuletea vyakula, ni ya kutuangamiza. Hatupati chakula cha kutuenea. Tazameni nyumba nyingi Waislamu, tulikuwa tunakula mara tatu kwa siku, leo tunakula mara moja. Maisha ni mazito kwa sababu ya madhambi yetu. Wa kathratul amradhi wal awbia, maradhi yanakuwa mengi na majanga. Tunaumwa Waislamu, hatupati dawa. Tunaumwa Waislamu, hatuna pa kukimbilia. Magonjwa sugu tunayakosea dawa. Kullu dhalika bisababi almaasi allati yaktarifuha albashar, yote hayo ni kwa sababu ya maasi ambayo anayoyafanya binadamu. Aya ni nyingi Waislamu, sikiliza ingine aya, walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbari la'allahum yarji'un. Allah anasema walanudhiqannahum min aladhabi aladna, adhabi aladna min albala walmihan walmasaib fi dunya, tutakuonjeni miongoni mwa mitihani, mwa balaa, mwa misukosuko na misiba katika dunia hii. Duna la adhabi al-akbar, kinyume na adhabu kubwa, ai kabla la adhabi al-akbar yawm al-qiyama, kabla ya adhabu kubwa hiyo siku ya Kiyama, haithu yu'adhabuna fi nari jahannam la'allahum yarji'un wa yatubuna min dhunubihim. Adhabu kubwa ambayo wanangojeshwa binadamu wale ambao watakayekengeuka, watakayekwenda kinyume na sheria za Allah, adhabu kubwa, haithu yu'adhabuna fi nari jahannama, watateketezwa, watavugumizwa ndani ya moto wa jahannama hiyo siku ya Kiyama. Le, kwa nini tunaanza kupewa mitihani kwanza hapa duniani? Allah anataka la'allahum yarji'un wa yatubuna min dhunubihim, warejee kwanza kwa Mola wao na watubie kutokana na madhambi yao. Ibadallah, wa min adh-dhunubi allati waqa'a fiha kathirun min almuslimin, miongoni mwa madhambi mengi ambayo Waislamu wengi tumeanguka ndani yake, katarki salawati alkhamsi almafruḍa, Waislamu kuacha swala tano katika majumba ya Allah, kuacha swala tano. Muislamu unataka uswali Ijumaa hadi Ijumaa nyingine, Ramadhani hadi Ramadhani nyingine. Waislamu kama hatutojaa hivi kama jinsi tulivyojaa hivi katika huyu muda wa Ijumaa, katika swala zingine la asiri, magharibi na la ishai, kama hatutojaza majumba ya Allah, tuelewe kwamba maisha yatazidi kuwa magumu. Katarki salawati alkhamsi almafruḍa, ikiwa tutaacha swala tano zilizofaradhishwa kila siku katika majumba ya Allah, tuelewe kwamba hali itazidi kuwa mbaya. Wa aklu riba, pamoja na kula riba, ndiyo biashara ambayo Waislamu waliokuwa nayo hivi sasa. Ndugu yako Muislamu anakuja kukutaka shida, nikopeshe milioni 1, nipite pite, nitakapopata mazidi nitakurudishia. Unampa sharti na kupa milioni 1, Baadaye utalipa 1,200,000. Basi hizi 200,000 ambazo unazozipokea, hii ndiyo riba, ndiyo biashara ambayo tunaishi ndani yake Waislamu. Endapo tutaishi katika hali kama vile hii, eleweni na mtambue kwamba bado tutaishi katika maisha ya misukosuko. Watabaruju nisa, pindi wake zetu, mabinti zetu, wadada zetu watakapotembea hali ya kuwa hawajihifadhi, wameonesha mapambo yao, wameonesha miili yao, hii ni sababu ya kuwa na maisha yaliyokuwa mazito Waislamu. Leo tazameni wake zetu, mabinti zetu, wadada zetu wanapokwenda sehemu mbalimbali, wanakwenda wanajipambua, na huenda wametoka. Wewe mme, baba mwenye nyumba, unaona hiyo hali, unashindwa kumkemea mke wako, unashindwa kumrudisha dada yako, unashindwa kumrudisha binti wako. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul li azwajik, sema kuwaambia wake zako, wa banatika, na mabinti wako, wa nisa'il mu'minin, na wamama wa kiaminifu, yudenina alaihinna min jalabibihinna, wajimiminie gubi gubi zao kuanzia juu mpaka chini. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Ikiwa watafanya hivyo ndio watatambulika wala hawataudhiwa. Na mimi nakuhusia baba wa Kiislamu, toka leo mchunguze mke wako, mchunguze binti wako, mchunguze dada yako, asikupitii karibu yako hali ya kuwa hakujihifadhi. Na ikiwa tutaendelea na kuwaona hivi, maisha yatazidi kuwa mabaya. Waislamu, wa tarki al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, na ikiwa tutaacha kuamrisha mema na kukataza mabaya, tutazidi kuwa na maisha yaliyokuwa mabaya. Jukumu la kuamrisha mema ni la kila Muislamu. Leo tumeachiwa ni shekhe, leo tumeachiwa ni imam, leo tumewaachia ni mwalimu. Lakini kama una uwezo, aya umeielewa, unaitambua, unaifahamu, mwelekeze mwenzi wako yuko katika machafu, mkataze. Wa fi'lu alfawahish wa ghairi dhalik, na kuyafanya machafu Waislamu, miongoni mwa madhambi ambayo tunayoyafanya ndiyo sababu ya kuwa na maisha mabovu. Maashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu, la najata lilmuslimina mimma waqa'u fihi alyawm illa bitawbati warujui ila Allah. Hakuna kupasi kwa Waislamu kwa yale ambayo tuliyokuwa nayo hivi sasa, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa maisha mabovu, miongoni mwa ukamwe, miongoni mwa njaa, miongoni mwa maradhi ya sugu yasiyokuwa na dawa. Hakuna kupasi, la najata, hakuna kupasi ndugu zangu Waislamu, illa bitaubati warujui ila Allah, isipokuwa kwa kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema Imamu Ali, ma nazala bala'un illa bidhanbin wama rufi'a illa bitaubatin. Hapateremki balaa, hapateremki misukosuko, hapateremki mitihani, hapateremki miongoni mwa misiba illa bidhanbin, isipokuwa kwa madhambi, isipokuwa kwa maovu ambayo tunayachuma mimi na wewe. Wama rufi'a illa bitaubatin, wala balaa, mitihani, misukosuko haiondolewi, haitoki isipokuwa kwa kurejea kwake Allah tabaraka wa taala. Aina nahnu ya ibadallah, tuko wapi ndugu zangu Waislamu? Leo tunataka tuwe na maisha mazuri, maisha bora, maisha yenye kupendeza, vyakula viteremke bei. Bado haujadumisha sala tano katika majumba ya Allah kila siku, bado haujamwamrisha mke wako kujihifadhi, bado haujaacha kufanya muamala wa riba, bado haujakataza mema na haujaamrisha mema na kukataza mabaya. Islam, tumche na tumuogope Allah tabaraka wa taala. Pindi tutakapofanya hivyo, Taona Allah atatubadilishia hali. Hakuna pa kukimbilia Waislamu. Leo unaacha unauza nyumba yako, upango wako, eti unakimbilia Serbia, eti unakimbilia Umarekani, unakimbia maisha mabovu. Huku ulikuwa mfanya maasi, unataka kwenda kutafuta maisha yaliyokuwa mazuri. Uko tariku swala, uko mvuta bangi, alafu unakwenda kutafuta maisha mazuri. Na kule ambapo unapokimbilia hali ni ile ile. Kumbe kwanza badilika, ungaliki hapa hapa, na Allah atakupa maisha yaliyokuwa mazuri. Islam, hal atabarna bima yahduthu fil yawm, tumekusha pata mazingatio gani kwa yale ambayo yanatokea leo, kwa yale ambayo tunayoyaona? Hal ghayyarna halana min sayyi'in ila hasan, je, tumekwisha badilisha hali zetu mbaya tukazipeleka katika hali iliyokuwa nzuri? Nani amekwisha fanya hivyo ndugu zangu Waislamu? Innana ala kathrati ma nasma'u wa naqra'u au nara bi'ayunina min alhawadith almuru'a wal uqubati shadida. Waislamu, tupo katika hali ya kuona na kusikia miongoni mwa matokeo mazito mazito yanayotokea ulimwenguni na misiba aina mbalimbali. Maa dhalik la yazalu alkathiru minna musirran ala maasihi. Pamoja na hivyo Waislamu, wengi miongoni mwetu bado angaliki wanaendelea katika maasi, bado wanaendelea katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, min akli alharam wa tarki salah wa hajri almasajid, katika kuacha swala na kula haram na kuihama misikiti ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma as-salatu was-salamu ala al-mukhtar sayyidina طول الحياة إلى أن ينفد الأمد، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وبعد. أشكريا الله تبارك وتعالى. Sala na salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wazuri ambao watakaoshikamana na mwenendo uliokuwa bora hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tumche na tumuogope Allah tabaraka wa taala kama tunataka tuwe na maisha bora, maisha mazuri, maisha yenye kupendeza, ni kurejea kwake Allah tabaraka wa taala. La yazalu alkathiru minna musirran ala maasihi. Unataka uwe na maisha bora na bado ngaliki unaendelea katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Min akli alharam, katika kula haram, wa tarki swala, unapoteza swala tano katika majumba ya Allah, wa hajri almasajid, watu tumehama misikiti ya Allah. Walladhi yusalli, hata yule ambaye anayeswali, la yunkiru ala man la yusalli min ahli baitihi, wala hamkemei hata yule asiyoswali miongoni mwa watu wa nyumbani kwake, hata jiranahu, hata majirani zake. Ndugu yako Muislamu, jirani yako, unajua kwamba ni Muislamu, unakwenda msikitini unamwacha, unashindwa kumlingania, unashindwa kumkumbusha, unashindwa kumchukua. Tunayaona maasi Waislamu, tunashindwa kuyakemea. Sikiliza anavyosema Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, inna an-nasa idha ra'aw al-munkara falam yughayyiruhu awshaka an ya'ummahum Allahu bi'iqabin min 'indihi. Anasema kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, inna an-nasa, kwa hakika watu waumini waja wa Allah, idha ra'aw al-munkara, mtakapoona wa maovu, Mtakapoona maasi, mtakapoona mabaya, falam yughayyiruhu, alafu hamkuyabadilisha, hamkuyakemea, hamkuwazindua wenzi wenu, au shaka an yaummahum Allahu biiqabin min indihi, imekurubia Allah atakuja kukuchukueni nyinyi wote wenye kuswali, wenye kufanya mazuri na wale ambao umeshindwa kuwalingania, akawateremshia adhabu kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Waislamu, nakusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tumche na tumwokope Allah tabaraka wa taala. Kufaulu kwetu tukawa na maisha bora. Maisha ni haya haya. Kama unataka ule mara tatu kama zamani, uwe na maisha yaliyokuwa mazuri, usingoji kukimbia nje. Swali sala tano kwa wakati wake, acha kukula riba, lingania watu wa nyumbani kwako, yafanya yaliyokuwa mazuri, jipe entraînement, fanya hivyo wiki nzima, mwezi mzima, miezi 6, mwaka mzima, wallahi Allah atakubadilishia hali. Jaribu Waislamu, fanya kwa ikhlas na kumtegemea Allah, utaona mabadiliko. Thumma sallu ala al-bashir biamri tanzil min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa nahnu naqul Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil janna wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya akramal akramin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فهو في كل خير، ومن أراد غير ذلك فأشغله بنفسه وأخذه أخذا عزيز مقتدر، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Al Huda, mwongozo wa jamii.